Best TV tulikuletea taarifa ambayo inamhusu afisa habari wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Ali Kamwe baada ya kuweza kutoa kauli ya kashfa kwa kocha wa klabu ya Simba Juma Ramadhani Mgunda, akidai kwamba kati ya Mgunda na andazi yeye atachagua andazi, na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga walichagua andazi badala ya kocha Juma Mgunda, na baadaye Ali Kamwe aliweza kumuomba msamaha kocha wa klabu ya Simba. Kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na wadau wengi wa soka ni majibu ya kocha wa klabu ya Simba Juma Ramadhani Mgunda. Ameweza kumjibu Ali Kamwe. Twende sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu majibu ya kocha Mgunda. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ili kuweza kunisapoti zaidi, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe na kuwasha alama ya kengele. Na kwenda kunukuu maneno ya kocha wa klabu ya Simba Juma Ramadhani Mgunda, na nukuu, Yanga ni klabu yetu pekee Tanzania inayotuwakilisha kwenye fainali hii ya CAF, na kwa bahati iliyo njema inacheza na klabu inayotoka nje ya nchi yetu. Sijui kinachopelekea mimi kuwa miongoni mwa kampeni hii ya matusi na kunidhalilisha. Nilidhani kampeni itakuwa ni kushinda fainali kuliko hiki alichokifanya mwanangu Ali Kamwe. Namwombea kwa Mungu awe na mwisho mzuri. Mimi nimeshuhudia watu wengi wakifanya kazi Yanga na Simba na sasa wapo nje ya mfumo. Kama nilipaswa kutukanwa ili Yanga ishinde, basi nimekubali ili taifa langu lijivunie. Tusiposhinda kesho nitashangaa sana kwa nini tumefungwa, wakati kilichotakiwa kifanywe kimefanywa juu yangu na familia yangu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ya kocha Juma Ramadhani Mgunda kuhusiana na kauli ya Ali Kamwe akipewa andazi na Juma Mgunda, yeye atachagua andazi. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaona ni jinsi gani kocha huyo ameweza kuongea maneno haya kwa uchungu. Hivyo basi, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana alichokisema Ali Kamwe na majibu ya kocha Juma Ramadhani Mgunda. Niandikie hapo, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.